Wanaolipa gharama kuja pale kupanda ule mlima ni wengi.
Yes, kabisa kabisa.
Unajiuliza, Tanzania kuna Tanzanite.
Amen.
Hawezi kulipa sema wakaangalie mawe ya Tanzanite yaliyoko pale.
Yes. Yes.
Tanzania kuna dhahabu, hawezi kulipa sema tukatafute tuangalie dhahabu.
Amen.
Lakini wapande tu kwenye ule mlima, hawatoi hata kitu pale juu, asema labda kuna dhahabu inapatikana pale au madini ya thamani, hamna.
Ndio. Amna.
Anapanda tu pale.
Yes.
Na siri, wengi wanaokuja huku ni wale ambao wazazi wao waliondoka huku zamani.
Amina.
Wanajua ule mlima una siri.
Wanajua.
Analipa pande tu, akifika pale kileleni pale, basi anajua ya kwamba atafika kwenye kilele cha mafanikio katika maisha yake.
Amen. Amen. Yes.
Kuna nguvu iko pale.
Ipo.
Unaweza ukapanda ukafika pale usirudi, au unaweza ukashindwa kupanda ukafia njiani.
Hapo kabisa kabisa kabisa. Yes.
Lakini watu wanalipa lot of dollar, wanapanda pale kwenye ule mlima.
Dola nyingi kabisa kabisa.
Wewe mwenyewe uko hapa hata hujui una rangi gani.
Hapo.
Wenzako wanasafiri mataifa ya mbali, na ndio maana uko chini, kwa sababu hautaki kwenda juu.
Ni kweli.
Ndani ya Pasaka hii Yesu akunyanyua akupandishe kwenye kilele cha mafanikio yako.
Amen. Nipo tayari.
Mungu anapotaka kukuinua sharti akulete kwenye mlima.
Amen.
Isaya 56 na mstari wa 7.
Kitabu cha Isaya sura ya 56 na mstari wa 7.
Hey.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu.
Hebu sema mlima wangu mtakatifu.
Mlima wangu mtakatifu. Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Makafara yao na dhabihu zao,
Makafara yao na dhabihu zao
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa maana nyumba ya kwangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Yote.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni ahadi ya Mungu, asema nitawaleta hao nao mpaka mlima wangu mtakatifu.
Amina. Yes.
Manake Mungu ana mlima wake.
Amen.
Alipotaka kumuinua Musa katika taifa la Israeli, alimpeleka mlima Sinai.
Hey. Amen.
Alipotaka kumuinua Eliya, alimpeleka katika mlima ule ule, kafunga siku 40 na kukabidhiwa amri 10 kule Musa.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen ya radi.
Amina.
Na Yesu mwenyewe alipanda kwenye mlima wa Mizeituni.
Ndio. Yes.
Kuna nguvu katika milima.
Ipo.
Na unapoota katika usingizi kwamba unapanda mlima, unafeli, unarudia njiani, hii ni kiashiria kinachokuonesha ya kwamba kufika kwenye kilele cha mafanikio yako hauwezi.
Ndio. Ndio.
Kuna nguvu inakufanya unaishia njiani.
Hawezi. Yes, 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 yes.
Utakuwa unaanza vitu vinafika mahali vinavurugika.
Vinavurugika?
Unaanza mahusiano yanafika mahali yanavurugika.
Yanavurugika.
Unatungisha mimba haikamiliki, inaishia kwenye ulemavu, inavurugika.
Ndio.
Manake ni nini?
Yes.
Hauna baraka ya kufika kileleni.
Amina.
Mungu akupe hiyo neema mwanangu.
Amen.
Kila unachokifanya kiende mpaka mwisho.
Amina.
Usiishie njiani. Pokea nguvu ya kwenda mpaka mwisho.
Apokea.
Pokea mamlaka ya kwenda mpaka mwisho.
Napokea.
Mungu akusaidie uende kwenye kilele cha mafanikio ya kwako.
Naenda.
Unaenda utaki?
Anaenda.
Sasa huu ni mlima mtakatifu ambao Mungu anazungumza.
Amen.
Sasa miungu nayo ina milima yao.
Inayo.
Na ndiyo miungu ambayo Yesu alisema mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaihamisha milima.
Yes. Amen.
Mathayo 17 na mstari ule wa 20.
Kitabu cha Mathayo sura 17 na mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma.
Yesu akawaambia,
Bwana Yesu akasema,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
ni kwa sababu tu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa ulipo uende kule, na wenyewe utaondoka,
nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
wala kutakuwa neno lisilowezekana kwenu.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa kuhamisha milima wakati mwingine si kuhamisha mlima Kilimanjaro uende Mbeya.
Yes. Hapana.
Mungekuwa mlishatunyang'anya ule mlima Kilimanjaro.
Ni kweli.
Sema amina nzuri, ubarikiwe.
Amen.
Lakini kwa imani una uwezo wa kuihamisha ile miungu iliyoko pale inayowapa Wachaga jeuri na Wachaga wakatulia.
Ndio. Ehe. Yame. Yame.
Miungu inayowainua watu kupitia mila, inawainua watu kupitia ibada zao za makafara na mauaji, zinazosababisha ajali, zinazosababisha vifo na magonjwa mbalimbali.
Ndio. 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 Ipo. Ndio.
Hiyo miungu inakaa milimani.
Ndio.
Wapendwa, mkiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, vifo vyote vilivyoholela kwenye familia vitakoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndogo. Yote. Amina. Chapa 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 chapa. Hey. Yes.
Imani ndogo tu.
Ndogo.
Marko 11:23.
Kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wake wa 23.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Amini nawaambia,
Aminini nawaambieni,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
mtu yoyote atakayewaambia mlima huu,
ng'oka ukatupwe baharini,
ng'oka ukatupwe baharini,
wala asione shaka moyoni mwake,
wala asione shaka moyoni mwake,
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia,
na aamini tu kwamba yote anayoyasema yameshatukia,
yatakuwa yake.
yatakuwa tayari yamekwisha kuwa ya kwake. Imani ni kuwa na nini? Na uhakika.
Uhakika.
Sio mpaka uone mlima unahama.
Hapana.
Miungu inayofanya kazi ya mauaji kupitia milima hiyo. Mchawi ili akutawale.
Ndio.
Ndio maana wanajiita wakuu.
Hey.
Wanakaa juu ya milima.
Ndio.
Wanaruka juu ya milima.
Ehe.
Wengi sana.
Wengi. Yes.
Ambao wanatumia mizimu inayokaa juu ya milima.
Wengi.
Ukiwa na uwezo wa kumiliki mlima, hakuna mchawi atapanda juu ya mlima, hakuna mchawi ataruka juu yako.
Ndio. Hayupo. Hayupo.
Maandiko anasema Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Ndio. Hey.
Hakuna anayeweza kukupanda kichwani.
Hayupo.
Hakuna anayeweza kukukanyaga.
Hayupo.
Bali wote Mungu atawaweka chini ya miguu yako.
Wote.
Uko tayari kuwaweka chini ya miguu yako?
Nipo tayari.
Kwa hiyo ni kuhamisha yale maroho yanayotawala kupitia milima.
Ndio.
Kila mkoa una milima yake.
Amen.
Una mabonde yake.
Ni kweli.
Ni miinuko ya kichawi.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza usiuone huo mlima, lakini upo kwenye mkoa wenu, upo kwenye mtaa wenu, upo tu pale.
Kabisa kabisa. Upo. Upo. Ndio.
Ni unaonekana katika ulimwengu wa roho. Na huko ndiko wanakofanyia shughuli zao.
Uko huko.
Hawafanyii chini, wanafanyia juu.
Hapana. Milimani.
Milimani.
Yes.
Iko milima ya ulimwengu wa roho.
Ipo.
Na hiyo itahama.
Aya.
Nasema itahama.
Yame.
Nasema itahama.
Tangazo.
Nasema itahama.
Aya.
Na leo itakapokuwa inahama, uwe na imani uliyoyaomba yametukia, na hivyo yatakuwa ya kwako.
Amen. Hallelujah.
Kama ni amina, lipuka vizuri Yesu akusikie.
Amen.
Kwa hiyo Zekaria anaposema aliona magari ya vita manne.
Yes.
Na haya magari yalikuwa yanatoka katika milima ya shaba.
Amen.
Na milima hiyo ilikuwa miwili.
Miwili.
Na ilikuwa ni magari ya vita.
Yes.
Yanatoka katika milima miwili.
Amen.
Milima hii manake milima ya ukoo. Upande wa baba wana mlima wao.
Amen.
Upande wa mama wana milima yao.
Amina. Yes.
Na kila farasi aliyekuwa anakokota gari alikuwa na rangi yake.
Amen.
Kulikuwa rangi nyeusi.
Ni kweli.
Ilikuwa inawakilisha mauti.
Amen.
Giza.
Yes.
Kuzimu.
Yes.
Kulikuwa na rangi ya kijivu.
Amina.
Ilikuwa inawakilisha Amini, nyeusi inawakilisha kuzimu.
Yes. Amen.
Lakini ya kijivu ndio inawakilisha mauti.
Amina.
Sawa sawa na Ufunuo ile sura ya 6 na mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 8 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu.
Ndiyo.
Na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Ndiyo.
Na kuzimu akafuatana naye.
Nikaona katika maono, farasi wa rangi ya kijivu.
Yes.
Naye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Mauti.
Farasi wa rangi ya kijivu.
Kijivu.
Grey. Kuteketeza.
Teketezo. Yes.
Maandiko yasema kuzimu naye akafuatana naye.
Ndio.
Hawa jamaa wanatembea, wanafanya kazi pamoja.
Yes. Amen.
Mwezi wa 4.
Yes.
Nambari 4 hii.
Amen.
Ndiyo nambari Yesu aliifia.
Amina.
Alikufa na kufufuka ndani ya mwezi wa 4.
Amen.
Hauitiki.
Amina.
Kifo cha Yesu kilichukua siku 3 tu.
Amina.
Katika mahubiri yake ya miaka 3 na nusu.
Yes. Amen.
Sema amina ya raha.
Amen.
Kifo chake na mateso yake kilichukua siku 3 tu.
Amina. Yes.
Hakikuchukua miaka.
Hapana.
Ni siku 3 tu.
3 tu.
Kukamatwa, kuteswa, kuuawa, kufa, kuzikwa, na kufufuka.
Yes. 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 Amina.
Kwa nini afie kwenye mwezi wa 4? Alikuwa anaenda kupambana na hawa walioshikilia nguzo 4 za dunia, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Amina. Amen.
Sipoitika mauti itakuwa imekumeza.
Amina.
Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili.
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo.
Kadhalika na yeye alishiriki mambo hayo hayo,
ili kwa njia ya mauti, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
ili kwa njia ya mauti Aende kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini?
Za mauti.
Kwa hiyo Yesu hakufa, alipitia njia ya mauti. Njia hiyo ilipatikana wakati gani?
Yes.
Mwezi wa 4.
Amen.
Nambari 4.
Amina.
Nguzo ngapi?
4. Yes.
Sema amina ya raha.
Amina.
Hapo ndipo alipopata nafasi. Kwa sababu kulikuwa na lango la mauti.
Ndio.
Akachagua mwezi ule ule.
Ule ule
ambao vifo vinakuwa vingi.
Ndio.
Watu wanauawa bila hatia. Mzimu ulio kwenye mlima wa Golgotha unafanya kazi yake mwezi wa 4 kuua watu wabichi.
Ndio.
Wako watu wanakufa kwa magonjwa.
Ni kweli.
Hayo shetani hakuwa na shida nao. Wako watu wanakufa kwa ajali, hakuwa na shida nao.
Hakuwa na shida nayo.
Wako watu waliokuwa wanatolewa magerezani. Kwamba inapofika mwezi kama huu ni halali yetu utufungulie mfungwa mmoja anayepumua mwenye nguvu zake.
Hapo
tupambane naye mpaka tumtoe uhai. Akiwa mzima kabisa.
Yes.
Hivyo vifo vingine havina shida. Unaitika kidogo lazima utakuwa umemenya.
Amen.
Vifo vingine havina tabu.
Ndio. Yes.
Ni vya kawaida, tunavizoea na tunajua ni njia inayoleta, lakini tunataka kuwa mtu ambaye tunamtoa uhai kwa mikono yetu.
Na katika Pasaka ya Kristo walifanikiwa kuwatoa watu wawili.
Yes.
Yesu hawakuweza.
Oh.
Yeye alisema nautoa, hakuna autoaye uhai wangu.
Hayupo.
Ninautoa mimi, alafu baadaye nitautoa tena.
Yes. Amina.
Lakini nachotaka uone mwezi huu sio mwezi mzuri kabisa.
Ndio. Amina.
Mwezi huo walikufa wale watu wawili waliokuwa wamesulubiwa na Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Alikufa Yuda, ndani yake Iskarioti. Alikuwa mtu wa tatu.
Yes.
Kulikuwa misiba mingi tu.
Amen. Amina.
Na jina lenyewe la mlima aliposulubiwa Kristo linaitwa Goligota.
Hapo
Manake fuvu la nini?
La kichwa.
La kichwa kinapatikana bila mauti?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Ili aweze kukontrol mabongo ya wanaume.
Ndio.
Kwa sababu mwanaume ndio kichwa cha familia.
Ndio.
Kama ilivyo Kristo ni kichwa cha kanisa.
Amen.
Kwa hiyo akiutumia ule mzimu wa Goligota, ana uwezo wa kukontrol ubongo na akili za wanaume.
Ndio. Anaweza.
Na akalitikisa kanisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Yesu akaamua aende pale pale.
Oh!
Panapopatikana mlango wa mauti, ile siku ya kufaa ambayo ndio kafara yao wanaitolea pale, na yeye akaingia pale pale.
Pale pale. Ndio. Hey! Pale pale.
Lengo sio kwamba aende wanamuua.
Hapana.
Anasema ili akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Ndio.
Alafu akatoka na funguo.
Oh!
Anakutana na Yohana, anatikisa funguo.
Ndio.
Asema mimi.
Hey!
Yohana hakumjua. Na alipokuwa anamwangalia, anaona mtu anatembea kwa magidai.
Wewe. Wewe.
Anatembea na funguo zake anazitikisa ziko mbili. Anamwambia Bwana, mimi ni Alfa na Omega.
Hey! Hey!
Nami nilikuwa nimekufa na sasa ni hai.
Hey!
Na mikononi mwangu ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Hallelujah.
Anatembea namna hii, anatikisa funguo. Asema yule jamaa alikuwa ananyonga kama anavyotaka.
Amen.
Alikuwa ametengeneza makaburi ambayo ya watu hawajatimiza hatima zao duniani.
Yes.
Kuanzia sasa, watu wote wanaotaka kuenda kwenye kilele cha milima ya mafanikio yao wasifie njiani, waniamini tu mimi, watapita kwenye mauti na kuingia kwenye uzima wa milele.
Hey. Wote Hey. Yeah. Tupo tayari. Tupo tayari.
Mauti ikamezwa sawa sawa na Wakorinto wa kwanza 15:55.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wa 55, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Kuwapi e mauti kushindwa kwako?
Kuwapi e mauti kushinda kwako?
Uwapi e mauti uchungu wako?
Uwapi sasa e mauti ushindi wako na uchungu wako?
Yes.
Sema amina na ubarikiwe.
Amen.
Wewe uliokuwa unatamba kumeza watu kabla hawajatimiza maono yao, kuwapi kushinda kwako leo?
Upo wapi? Ay, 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 ay. Hey.
Kuwapi?
Yes.
Uliokuwa umewameza utawatapika.
Ay, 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 ay.
Amemeza mali, amemeza watu, naye atawatapika.
Yeah. Yeah. Tapika chini.
Bwana mwenyewe atawatoa katika tumbo lake, tumbo la kuzimu.
Amen. Ndio.
Sema amen nzuri.
Amen.
Kwa hiyo katika msimu huu tulio nao ni msimu hatari.
Ndio. Hatari. Yes.
Kama kwenye zamu ya Yesu mwenyewe ambaye ndiye Mungu wanatekeleza mauaji ya kikatili namna hii,
Hey. Yes. Yes.
kwenye zama hizi itakuwaje?
Zaidi hatari, zaidi, zaidi.
Itakuwaje?
Zaidi.
Itakuwa zaidi.
Kabisa kabisa kabisa.
Itakuwa zaidi kwenye zamu hizi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunapiga kelele.
Hey.
Sio kwamba Tumechanganyikiwa.
Hapana.
Sio kwamba tunakiogopa kifo.
Hapana.
Kifo kikimeza kimemeza.
Kabisa kabisa.
Kikimeza baba yako hawezi kurudi.
Hawezi.
Kikimeza mama yako hawezi kurudi. Ni wangapi wamemezwa na sasa tumewasahau?
Hawezi. Ni wengi.
Ukifanya mzaa utaendelea kupoteza.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana lazima tusimame, tufuate agizo la Yesu Kristo la kuguswa na mafuta ili kufuta muhuri wa mauti.
Lazima. Ufutike popote.
Popote unapokwenda, watege kifo njiani, unakanyaga, unafyatua, unawarudishia wenyewe.
Ehe. Ay, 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 ay.
Watege kwenye chakula, mauti iko sufuriani, tunatupa unga, mauti inaondoka.
Ndio. Le.
Watege mtaani, unakamata chumvi, unarusha kwenye maji, unatamka Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzama poza.
Wewe. Ehe. Amen.
Mauti inatawanyika.
Aya.
Tu wapi kushinda kwako, mauti?
Wapi? Chapa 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 chapa. Hey.
Umemezwa na yeye mwenye nguvu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliye hai, anayeishi ni Yesu Kristo, shujaa wetu.
Ndio. Sante Bwana Yesu Kristo Nazareti. Ndio. Yu hai milele. Yu hai milele. Ehe.
Tunamhubiri kwa sababu tunamjua, tumekutana naye, tunatembea naye, na leo atatembea katikati yetu.
Ndio. Eh. Ndio. Karibu, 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 karibu.
Kuwapi?
Yes.
Sema amen nzuri sana.
Amen.
Lazima tushughulike naye.
Amina.
Na watu wengi wanapambana sana na kifo, lakini hawajui kinakotokea.
Ni kweli kabisa kabisa.
Nataka nikwambie, katika maeneo hatari ni milima ya ukoo kunakotoka vita.
Amen. Milimani.
Vita yako haitoki mbali.
Hapana.
Msomaji maandiko unafahamu Yesu alisema adui wa mtu ni watu wa nyumbani wanaotaka usitoke, usione kesho, usifanikiwe, usipate, wanaotaka uwe na mwisho wa aibu, wanaotaka uvurugikiwe kimaisha, wanaotaka uishie jehanamu badala ya kwenda mbinguni, ni watu wa nyumbani kwako.
Mwake. Ndio. Ndio. Hawatoki mbali. Ndio.
Ndio maana ukija kusali, kwa nini umeenda ngomeni? Kwa nini unasali ngomeni? Rudi kule kwa zamani. Rudi kwa zamani, tulikuwa tunakuloga vizuri. Toka umeenda ngomeni tunashindwa.
Ya.
Rudi kwa zamani.
Arudi.
Na wewe uambie ya zamani yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Pia.
Usife kwa kukosa maarifa.
Amina. Yes.
Ukishaifahamu kweli ya Yesu Kristo, utakuweka kuwa huru.
Ndio. Kweli kweli.
Hautafungwa na dini wala dhehebu.
Ehe.
Palipo na msaada ndipo utatia timu kwenda kuikomboa familia, kukomboa ukoo, kukomboa kizazi, kukomboa hatima ya familia.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Kama ni wewe, ruka juu, sema ni mimi na Yesu anisaidie.
Ni mimi na Yesu anisaidie.